Bwana, nataka nikuambie kuhusiana na Ronaldinho Gaucho kilichomuondoa kwenye klabu ya AC Milan. Unajua kwamba kilichomuondoa klabu ya AC Milan Ronaldinho ilikuwa ni chuki. Nakumbuka kwamba kipindi wakati Ronaldinho anakipiga kunako klabu ya AC Milan, kocha alikuwa ni Massimiliano Allegri, na kilichokuwa kinamkera sana kocha Allegri ilikuwa ni tabia ya Ronaldinho kuenda mazoezini akiwa amechelewa ama kutoka klabu moja kwa moja na kwenda mazoezini. Hiki ndio kitu ambacho pia kiliharibu sana karia ya Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho alikuwa analalamikiwa kila siku na kocha Massimiliano Allegri, akilalamika kwa uongozi kwamba simtaki Ronaldinho, simtaki Ronaldinho. Uongozi kwa unaendelea kumng'ang'ania Ronaldinho kwamba waliamini kwa kipindi kile Ronaldinho alikuwa ni star sana wa timu. Siku moja asubuhi Ronaldinho akafika tena mazoezini. Massimiliano Allegri akawapigia simu tena uongozi, akawaambia nilishasema simtaki Ronaldinho. Akaambiwa amefika mazoezini, akasema ndio. Akaulizwa amefika kwa wakati, akasema ndio, lakini ametoka klabu moja kwa moja, hajapumzika, amekuja kwenye mazoezi, sidhani kama baadaye ataweza kucheza. Kwa hiyo naweza nikatoa maelekezo bure, mwisho wa siku mtu anakomaa na starehe starehe na yeye. Basi baada ya pale uongozi wa AC Milan ukakaa ukakubaliana, ukamuuza kwenda klabu ya Flamengo ya kwao nchini Brazil, na hapo ndipo karia ya Ronaldinho Gaucho ilipoisha na mpira wake ukaishia hapo hapo kwa sababu ya starehe na kutokupatana na kocha wake Massimiliano Allegri.